Ndelela mama, ndelela buganga bwane, ndelela mama, ndelela, ndelela mama, ndelela buganga bwane, ndelela mama, ay, ndelela buganga bwane, ndelela mama, ndelela, ndelela mama, ndelela buganga bwane, ndelela mama, ndelela, ndelela mama, ndelela buganga bwane, ndelela mama, ndelela, ndelela mama, ndelela buganga bwane, ndelela mama. Ndelela, ndelela mama, ndelela buganga bwane, ndelela mama.
Mr. Jimmy, tiba ya kwanza imekamilika, ila nyota yako ni chafu, ni chafu sana. Inabidi ufanye kafara ili uweze kuosha nyota yako iweze kung'aa kama almasi.
Tangazo, tangazo kwa wananchi wote wa Nyambeba Village. Wananchi wote wa Nyambeba Village mnatangaziwa kuwa leo saa 4 tukutane kwa mwenyekiti wa kitongoji cha Nyambeba Village. Saa 4 kuna mazungumzo. Alama tena, alama. Alama tena. Tangazo. Tangazo kwa wananchi wote wa kijiji cha Nyambeba Village. Wanakijiji wote wa Nyambeba Village mnatangaziwa kuwa leo saa 4 uweze kukusanyika kwa mwenyekiti wa kitongoji cha Nyambeba Village, maana anaenda kuzungumza na wananchi. Alama tena, alama. Alama tena. Alama tena. Tangazo. Ramgambo likilia ujue lina jambo. Ramgambo likilia ujue lina jambo. Tangazo kwa wananchi wote wa kijiji cha Nyambeba Village. Wanakijiji wote wa Nyambeba Village mnatangaziwa kuwa leo saa 4.
INSPECTOR UWEZO,
Ndio mkuu.
natumaini kazi hii ninayokupa utaifanya ipasavyo, maana hujawahi kuniangusha.
Bila shaka mkuu, siwezi kukuangusha. Niko wewe.
Okay. Kama nilivyokuambia, katika kijiji cha Nyambeba kuna matukio mawili. Moja, kama nilivyokuambia, ni kupotea mtoto mwenye ualbino, na jingine ni mauaji yaliyotokea porini.
Ondoa shaka mkuu, nitalifanya zoezi hili kwa uwezo wangu wote, kwa nguvu zangu zote. Nitahakikisha wahalifu wote nimewatia mbaroni na hatua za kisheria zitafuata.
Sawa sawa. Na ndio maana nilikuamini kwa sababu wewe ni mchapakazi na naamini kazi utaifanya kwa weledi. Mimi naona tusiongee sana. Mimi nakutakia ukajiandae ili uwe tayari kwa safari.
Bila shaka mkuu.
Sawa.
Nitailinda jamii, nitalinda mali zangu, nitazuia uhalifu. Inspector.
Kijiji cha Nyambeba oye! Kijiji cha Nyambeba oye! Asanteni sana kwa kusikiliza wito huu. Japo ni wa ghafla, lakini nawashukuru kwa sababu mmefika kwa haraka zaidi. Na kikao hichi tumeitisha ni cha ghafla, na mimi sijui mwenyekiti amehusishwa nini mpaka kupiga ngoma ya ghafla kama hii. Nawashukuru sana kuonyesha ni jinsi gani tulivyo na ushirikiano, si ndio jamani? Ndio. Hayo mengine tutayasikiliza kwa mwenyekiti, kwa sababu hapa hichi kikao kina ajenda mbili. Mwenyekiti, karibu sana ili uweze kutufungulia kikao hichi ili tujue kinachoendelea gani. Karibu sana.
Nyambeba oye!
Oye!
Kijiji cha Nyambeba oye!
Oye!
Ninawashukuru sana ndugu zangu kwa kuitika wito huu na ninaamini nyote mu wenye afya njema.
Dhima kuu ya kuitisheni kikao hiki ni kuwaelezeni tu changamoto ambazo zinaikabili kijiji chetu. Especially kuna mauaji, lakini pia upotevu wa mtoto. Siku hii hii ya leo mtoto kapotea katika familia ya Bwana Peter, yule mtoto mwenye ualbino. Sawa sawa jamani. Sasa basi, pointi ya msingi ambayo nimeona tuweze kujulishana ni hii hapa. Kila mmoja anatakiwa kuwa mlinzi wa mwenzie, kwa sababu changamoto zinazoendelea kutokea kijijini, tusipofanya hivyo mambo hayawezi kwenda vizuri. Sasa basi, ikiwa mgeni yeyote atakuja katika kijiji hiki akaja kwako, ni njema ukaja kumripotisha katika uongozi. Sawa sawa jamani. Nyambeba oye!
Ndio.
Na tukifanya hivi kwa uaminifu, ndugu zangu, hizi changamoto zote tutakwenda kuzimaliza.
Oe.
Sawa sawa jamani. Labda ningeomba kama kuna maoni, karibuni kwa wenye maoni au maswali.
Karibu.
Asante sana mwenyekiti kunipa nafasi hii. Kwa wale wasionifahamu, jina langu naitwa Babu Kicheko, ukipenda niite DJ Babu. Mimi swali langu la kwanza mwenyekiti, nadhani siku ya kwanza hilo tukio la mauaji ya yule mtu aliyeuawa porini mimi nilishuhudia na nikatoka mbio moja kwa moja kuja mpaka kwako kukupa taarifa za huyu mtu ambaye ameuawa, lakini nikaona kimya. Unaona, ulikaa kimya na mpaka sasa hivi tukio lingine tena ambalo limetokea tena la uizi wa mtoto, hapo leo unatuita, sijui malengo yako, unataka tuende tukamtafute mtoto au unataka tu utupe taarifa sisi kama wanakijiji. Kiukweli mwenyekiti, huyu mtoto albino ameniumiza sana moyo wangu.
Asante. Je, kuna mwingine? Karibu.
Asante sana ndugu mwenyekiti kunipa nafasi hii. Mimi nilikuwa na maswali yangu nahitaji kuuliza. Ndani ya matukio yanayojitokeza na watoto kupotea na wengine wanauawa, ili tatizo limeshafika kwenye ngazi za serikali mbele juu au limeshalifikisha kituo cha polisi? Tunahitaji tujue, maana tunaumia na sisi kama tukio linazidi kuwa yanatokea tunaumia sana.
Asante. Kuna mwingine?
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti na katibu na uongozi wote kwa ujumla. Swali langu ni hili hapa mwenyekiti. Tukio la kwanza limetukia, hatukuelewa chochote kinachoendelea. Hili ni la pili. Swali langu ni hili hapa. Mpaka umetuita hapa, ina maana tayari ushajua ni nini ambacho unataka ukifanye kama mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Nyambeba. Tunataka utuweke wazi wanakijiji. Mpaka sasa hivi nyinyi kama kamati ya uongozi, ni hatua gani ambayo mmeichukua au mmepanga kufanya nini baada ya kuita hichi kikao? Asante sana mwenyekiti.
Asante. Kuna mwingine? Pita.
Mimi nilikuwa naomba kuuliza, hiki kikao mmetuita hapa ni cha maendeleo ya kijiji au ni kikao cha kumtafuta mwanangu? Maana ajenda zinakuwa ni nyingi sana hapa, mwanangu anaendelea kupotea huko. Mnanichanganya mwenyekiti. Mimi nilikuwa najua unawaita wanakijiji hapa tu ufanye maamuzi jamaa tukamtafute mtoto ameibiwa. Sasa unazidi kuleta ajenda mwingine mwingine mwingine. Tunaongelea kitu gani hapa? Mwenyekiti tafadhali bwana. Mimi naomba uambie wanakijiji wanisaidie kumtafuta mwanangu, kisha tukishamaliza tuje hapa tujadili vitu vingine. Asante, naomba kuwakilisha.
Asante. Kuna mwingine?
Ndio, ninashukuru kwa maswali yenu. Kiujumla maswali yote matatu yote ni kama yanafanana. Naomba kuyajibu kama ifuatavyo. Kwa sababu tumeitana kwa kikao cha dharura, ajenda ni kukomesha changamoto zilizopo. Ila pointi ya msingi jamani, tunatakiwa tuondoke twende tukamtafute mtoto polini. Tuko pamoja ndugu zangu? Tuko pamoja?
Ndio.
Nyambeba oye! Ninaamini tunapendana, tunashirikiana na tuna umoja.
Kwa pamoja tupinge utekaji wa watoto, wananchi tuungane.
Mungu aliyekupa huyu mtoto anaweza kumrudisha tena.
Hebu kuwa na imani.
Wenje, najua unanipa tu moyo rafiki yangu, lakini mimi ninacho
Ngumu sana. Mtoto kapotea toka jana, hatujui amekula wapi, yani amenyonya wapi. Afu leo unaniambia atarudi kweli?
Hebu nisikilize, usijione kama umeachwa peke yako dunia nzima, na wala usijione mpweke. Angalia shemeji anavyopambana, angalia mwenyekiti anavyopambana. Mbali na mwenyekiti na shemeji, wanakijiji pia tuko bega kwa bega na wewe. We ni mama, vaa ujasiri. Kumbuka, machozi ya mama humfanya mtoto huko aliko kuwa na wakati mgumu sana, lakini imani ya mama kwa Mungu humlinda mtoto wake popote aliko. Tafadhali Yusra, nakuomba jikaze.
Sawa,
Kweli unaniahidi hutalia tena? Nimefurahi shoga yangu kusikia hivyo. Halafu wakati nakuja hapa nimekutana na mwenyekiti akiwa na kundi kubwa la wanakijiji, na kama sijakosea watakuwa walikuwa wakielekea porini.
kutakuwa kuna shida, sio bure.
Tusubiri tuone.
Nitalinda jamii, nitalinda mali zangu, nitazuia uhalifu. Inspekta, oh, haya matukio mauaji ya arubino, kwa pamoja tupinge utekaji wa watoto, wananchi tuungane na Inspekta